E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokuambia kwamba kuna stori kubwa ambayo imeweza kutokea ya Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHYQUEEN. Na sasa hivi bwana, ni kwamba by the way, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Harmonize pamoja na POSHYQUEEN bwana, inasemekana siku ya jana wamegombana sana na wamegombania wavuvi camp walikuwa pale na wamegombana sana mchongo. Kisa ni simu, unaona bwana, kisa simu ambapo POSHYQUEEN inasemekana kwamba alikuwa ana chat na mwanaume mwingine alafu Harmonize alikuwepo. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuwa ameona ile kitu ikabidi ampige kweli kweli POSHYQUEEN, au sio? Sasa ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya POSHYQUEEN utakuta tayari kashamwa ni follow Harmonize hayupo tena pale, lakini pia hapa wacha nipite kwa Harmonize niweze kuona kama kamwani follow pia POSHYQUEEN. Moja nione kama kamwani follow POSHYQUEEN. Pia Harmonize pia naye kamwani follow POSHYQUEEN. Kwa hiyo wote wamejiunfollowiana, lakini picha zao bado zipo naona. POSHYQUEEN bado zipo zile posti ambazo alimposti Harmonize, lakini pia Harmonize bado zipo, lakini tu wameunfollowiana. Kwa maana yake labda atasolve baadaye, lakini sasa hivi kwa vile ya hasira na nini, kila mmoja amefuta, kila mmoja kama ni follow mwenzake, lakini bado hawajafuta picha zao. Inapata vizuri. Sasa watu huyo kama huyu hapa anasema kwamba unajua mimi nasemaga kila siku nyie wanawake tupunguzeni tamaa. Anasema kozi unakuta kuna mkaka anaishi maisha yake ya kawaida tu na anakujali kwa kidogo chake alichonacho, lakini kwa akili zetu mbovu wanawake baadhi anakuja kujaa na kwamba baadhi kwamba lakini kwa akili zetu mbovu wanawake baadhi anakuja jamaa na kigari chake kibovu unapita naye na kumwacha huyu alokuwa anakupa 2000 ya kila siku, then unaenda kutumika huko baadaye unapigwa chini na kuanza kujutia kwa nini ulimwacha mwanaume alokuwa na mapenzi ya ukweli kwako. Ona sasa ndo kitu ambacho kimemtokea huyu dada, atamkumbuka yule DJ sasa hivi. Unaona bwana kwamba DJ alikuwa ana pesa, alikuwa anampa kidogo chake ambacho anakipata, lakini POSHYQUEEN yake akiona uoi cha nini, akaenda kwa mwanaume mwenye mapesa mengi, lakini sasa hivi ndio hivyo, mchongo umebuma. Na pia akaja akasema Harmonize basi aje kwangu, nitampa mapenzi ya dhati jamani, moyo wangu utakuwa kwake peke yake. Pia akaja akasema Harmonize anapenda makalio, wewe unayo? Mimi akaja akasema ninayo bwana, kwani anakalia nini? Kwa sababu kwamba mzigo wa Poshi umeuona. Pia akaja akasema pia kwamba laughing with Kajala Masanja. Pia akaja akasema kwamba kiki hiyo ana video. Kwa sababu kwamba Juma kwamba Poshi alijua jamaa atapewa zawadi ya renji, akapelekwa Coco Beach apungwe upepo ndo zawadi. Kwamba Poshi alijua atapewa zawadi ya renji, lakini ndio hivyo akapelekwa Coco Beach kupungua zawadi akachukia. Kwa sababu kwamba mbona ghafla sana, kwa sababu kwamba Harmonize anapenda sana kiki, kwa sababu kwamba tunataka video jamani, kwa sababu kwamba huo ni uongo bwana, check it again to confirm. Yakaja akasema pia kwamba nilijua tu havina muda. Yakaja akasema atakuja kupewa mada kesi kwa kupiga wenzake huyo ovyo ovyo. Yakaja akasema pia kwamba du, anasema kwamba shangingi wewe tuletee umbea mwenzangu, ilikuwaje tena? Lakini ndio hivyo, jamaa anasemekana Harmonize amempiga sana POSHYQUEEN. Jamani kapigwa wavuvi kempu hadharani. Yakaja akasema ilikuwaje dia? Kwa sababu kwamba ngoja kuna video naitafuta hapa sijajua. Anasema sisi tuliona tu mtu amepigwa. Yakaja akasema kwamba du, mbona balaa jamani, nitumie dia hiyo video. Yakaja akasema Mange Kimambi atakublock wewe. Kwa sababu kwamba mimi naomba kwamba na mimi naomba kipenzi. Yakaja akasema mimi nilikuwepo Wavuvi Camp aisee na video nilichukua mwenyewe. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo chanzo kilikuwa ni nini? Akasema mimi chanzo sikijui, bali niliona watu wanapigana. Yakaja akasema halafu wewe ni mbea. Yakaja akasema si umbea, si mbea tu. Huyu akaja akasema pia kwamba labda jamani ni kiki hiyo. Yakaja akasema wewe ndo una akili sana ise. Hapo wameona penzi lao halina nguvu, basi wanataka kutoa video huyo. Yakaja akasema sahihi kabisa, hamna lolote.
Kwa sasa kwamba Makonde tumtafutie pambano sasa jamani. Yakaja akasema pia kwamba sasa hivi kawa Mwakinyo apewe tu kwa kweli. Yakaja akasema kwamba anasema hivi anayemfaa Harmonize ni Kajala Masanja tu. Anasema kwamba warudiane jamani, maana tumwamisi sana. Yakaja akasema kwani Harmonize watoto wenzie huwa hawaoni kuchukuaga wanawake wameshakata hadi siku kwamba wameshakata hadi siku. Anasema madhara yake ndo hayo. Kwa sababu kwamba POSHYQUEEN sio mkubwa, wewe ndo humjui, hana ukubwa wowote ya anaonekana, unaonekana humjui vizuri, ni mdogo sana huyo manzi. Mzee ni Kajala Masanja na kina Nicole. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo huyu kawa mandonga siku hizi. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora nijaribu bahati yangu kwa Posh. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kiki tu, kwa sababu kwamba jana tu usiku wa manane walipostiana. Kwa sababu kwamba mtu yuko na simu muda wote, wacha apigwe. Huyu akaja akasema pia kwamba du, yamekuwa hayo. Kwa sababu kwamba kapigwa tayari ila Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwezi wa kipigo kwa Konde Boy. Huyu akaja akasema kimeumana. Kwa sababu kwamba huyu Van Damme naye hakuona siku ya kumpiga mwenzie hadi siku ya Valentine mwe. Anasema sasa yale maua na chocolate atakula huku anaugulia maumivu. Mi hata sijapenda isee mwe, mapenzi gani hayo sasa? Akaja akasema penzi halija trend kama alivyofikiria. Akaja akasema Harmonize naye siku hizi anajikuta Durambabe. Kwa sababu kwamba du anapenda, anasema kwamba Harmonize anapenda kweli kupiga watu. Kwa sababu kwamba mbona kaachika vibaya jamani. Yakaja akasema kwamba du e bwana we. Huyu akaja akasema contract imeisha, life goes on. Kwa sababu kwamba safi wakizinguana timua mamae. Kwa sababu kwamba mwambie nampenda aje kwangu aache kuteseka na mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ungepumzika. Yakaja akasema tumezoea. Huyu akaja akasema pia kwamba waue. Kwa sababu kwamba kiririri, anasema kwamba kiki ya video. Okay.